Hiyo ya katikati ya 1850 mambo ya ukoloni yakaanza kuzuka sana huku Ulaya za Europe. Katika mwaka 1872 King Leopold II wa Belgium, huyu king wa Belgique akasema mimi naitaka Kongo yote iwe himaya, iwe milki yangu, na akaichukua. Mambo aliyoyafanya ya yote yamekuwa recorded na yako wenyewe katika mabuku yao na picha wanazo na kila kitu. Lakini katika mambo aliyokuwa akiyafanya kwa yeye, anasema yoyote, kila mtu alikuwa akipewa utumizi, nenda kalete kitu fulani. Tuseme kwa mfano, unakwenda wewe kuchuma vitu ulete ratili 10. Ikiwa umepungua zaidi ya ratili 10 unakatwa mikono. Watu milioni 10 wamefariki kwa mauti juu ya wa Belgium walivyofanya katika nchi ya Kongo. Na huu mwaka gani? 1870. Yani hatuwezi kusadiki kwa mambo haya yametokea karibuni, hivi karibuni tu, sio zamani zama za hizo. Na mengi mengineyo yametokea na wameyafanya. Hapa tu, yani tutaendelea sasa hivi. Alipofariki huyu Said Said bin Sultan, Mngereza akaona fursa yake sasa hivi kuingia, kwa sababu sasa hivi akaugawa ufalme baina ya Maskati, Oman na Unguja. Hapa ikawa nini, akatawala mtoto mmoja kule, akatawala wa pili, lakini hapa wakamsaidia sana Majid bin Said kutawala, na mengi yamepita, lakini alipofariki yeye akatawala Barghash. Lakini kabla ya kufariki yeye, Barghash alikuwa akipinga sana ufalme wa ndugu yake huyu mkubwa Majid, na ikatokea vita baina yao, vita Machuini, ambayo Waingereza wakateremsha maaskari wao na mamizinga yao, wakaenda wakampiga Barghash kule, halafu akamkamata akapelekwa India akafungwa kwa miaka 2, lakini kufungwa kifalme kwa sababu sio kufungwa katika jela. Aliporejea akawa hapa. Baadaye alipokuja akafa Majid akatawala yeye, hapa Unguja ndio ikaanza kuwa ndo Renaissance, yani hadhara ya kisiwa cha Unguja na Afrika Mashariki ndio ikapanda juu, kwa sababu wakati huo yeye akaanza kuleta mambo ya utamaduni mengi sana. Akaleta vinu vya kuleta maji kutoka Saateni mpaka mjini kwa pipes, maji yakawa yanakuja mjini kwa mifereji na bure. Akaleta mashini za nini, turbines za umeme pale Malindi ambalo mkabala na Gatini ilikuwa banda refu pale, ndo pale ilikuwa mashini za nini pale, zama zetu tukiita kinu cha taa pale. Ikawa Unguja inatokea huku Forodhani mpaka kule kulikuwa na taa za umeme kabla ya London. London walikuwa wanatumia bado wanatumia gesi. London walikuwa bado wanatumia gesi. Hapa walikuwa ndo umeme ulikuwa tayari. Vile vile akaanza kuleta nini, kabla aliposhika tu ufalme alifanya kanuni tatu. Ya kwanza aliweka mahakama, court na makadhi, kwa sababu ulikuwa ufisadi ulikuwa ushaanza hapa. Akasema yoyote aliodhulumiwa aende korti akashtaki, na ikiwa na ithbati atapata haki yake. La pili akaondoa kodi ya kichwa. Kulikuwa na kodi ya kichwa hapa kwa sababu Waingereza walimwambia Maji kuwa utapata pesa zaidi kwa kutoa kodi ya kichwa. Akaiondoa pale pale. Halafu wote waliokuwa watu wakilipa kodi ya kichwa, akatoa amri kila mmoja kila mwezi apewe rupia 100. Sio kwa wanalipa pesa za zipa la, lakini ndio kwa matumizi yao. La tatu akasema kuwa biashara ya karafuu hawana ruhusa Wahindi waliokuwa wakikaa hapa wakienda mashamba kununua, ikawa kunatokea ufisadi. Akasema hakuna ruhusa wao kwenda Mashamba kununua karafuu, lazima wanunue karafuu hapa hapa. Hizi za kwanza ndo amri tatu alizitoa, halafu baadaye ndo akaja mengine yote ya maendeleo, akaendelea kutoka haya maji na kaharaba nini umeme, akaanza kujenga mabarabara, akaanzisha simu nini ya simu, akaleta mashini za kupiga chapa, yani printing press, ambayo baadaye ikatiwa katika jumba pale karibu hapa nini alipokuwa akikaa yeye, jumba lile alikuwa akikaa yeye. Baadaye chini alipokisha kujenga Beit Ajaib hii pale ikatiwa mashini ya printing press ambayo ilikuwa inapiga magazeti. Zama hizo kulikuwa na magazeti hapa Unguja zama hizo already. Kwa hivyo alikuwa na meli sita yeye. Hizi meli kwa sababu alikuwa na Mngereza alitaka sana yeye afanye biashara ya kuchukua bidhaa hapa kupeleka bara Hindi na kutoka bara Hindi kuleta hapa, kwa sababu wakati ule ilikuwa biashara kubwa baina hapa na bara Hindi. Lakini walikuwa kwanza, hizo meli zilikuwa ghali sana, pili zilikuwa haziji kwa wakati. Yeye meli zake akaleta sita, akawa zina meli ndio zinachukua bidhaa hapa kupeleka bara Hindi na kuletea hapa, na bei ya kupeleka na kurejeshea ilikuwa bei ya nini kusema ndo mafuta ya meli basi na wale nini, hakuwa akichukua biashara nini faida yoyote yote. Kwa sababu nini? Iweko hapa watu wasipate tabu, bei zikawa kubwa sana, ikawa meli zile zinatumika kwa sababu ya hiyo ya biashara. Moja katika hiyo meli kila mwaka ilikuwa inatolewa katika kundi lile, ni meli ya kupeleka mahujaji Maka bure, wanachukuliwa hapa, inayotaka yoyote anakwenda kutaka kuhiji atapelekwa Maka, na kule ikanunuliwa nyumba inaitwa mpaka leo iko nyumba hiyo inaitwa Beit Ribat. Beit Ribat iko katika wakfu na ambayo inatumika mpaka leo, na watu wanaokwenda kule hawalipi kodi, hawalipi kukaa pale, na chakula na kila kitu kilikuwa kinalipiwa bure nini hii. Alafu akaleta vile vile kampuni moja ya kutia cables hizi za simu chini ya bahari kutoka hapa mpaka Aden, zikawekwa hizi meli nini, ndio ilikuwa ile cable and wireless hapa kutumika, kwa sababu zama hizo ndio zilikuwa ile ndio, sio sasa nyote mko hivi tu. Na vile vile kilitokea kimbunga hapa katika mwaka 1872 ikaharibu mikarafuu mingi sana, ikadhurika, ikaanguka na minazi. Kumalizika tu kipunga, akaamrisha mikarafuu na minazi ipandishwe upesi upesi kwa sababu ipate kumea. Meli zake zote zimezama katika kimbunga hicho. Na katika mwaka huo nini hii mwaka 1872 akatoa amri kuwa Afrika Mashariki yote, kwa sababu ndio ufalme wake ulikuwa kote, hakuna ruhusa kufanya utumwa, ukaondolewa. Lakini haya hawayadhukuru Waingereza wala wazungu, kwa sababu wao wakaendelea nayo. Ndio kama nilivyosema, huyu King Leopold II 1879 ndio kaichukua Kongo, na aliyoyafanya milioni 10 wamefariki kwa mambo aliyoyafanya yeye. Na wakati ule ule alipotoa amri hii pale darajani, akaitoa ardhi au ikanunuliwa ardhi, akapewa the Anglican Diocese wa kanisa la Anglican. Huyu alokuweko padri wakati ule akasema, mimi nitajenga kanisa hapa au cathedral ambayo itasherehekea dini mbili, ya Kiislamu na Kikristo. Na ile tasmimi yake na ujenzi wake ilikuwa, ukiona yale maachi zile zilikuwa zinaonyesha ni kuwa upande wa zote mbili. Na vile vile lilikuweko katika nini hii, kulikuweko na basement kule kama chumba cha chini ambacho kilikuwa ni store. Store ile ilikuwa anaweka madawa, ma Bibles na vitu vyao vingine vya mabuku yao na kila kitu. Katika mwaka 1930 Nafikiri na 32, ilikuja mvua kubwa sana hapa, likafurika lile nini, likajaa maji kule.